Letea yani uswahili Swahili, sawa? Unanichafulia CV sana huko kwenye mitandao, sawa?
Hamna shida, wewe hiyo hela yangu mpe zomba, nitaifuata kwake. Mambo sio
Yeah. Ah, poa.
mimi mwenyewe muda kutazana na yeye sina.
Pia kwamba yule tajiri mtoto alishanicheki na yuko tayari kurudisha ile hela, maana mimi nilikuwa namsumbua sana, maana yule mimi ni mshikaji wangu na sehemu nyingi sana huwa nakutana naye.
Yeah.
Kwa hapa sasa nimeona niwashirikishe.
Yeah.
Shansoma ndo ameniambia yuko parking hapa. Kwa nataka nionane naye nichukue hiyo hela yule dada, ikiwezekana tumpelekee.
Kwani
Eh?
huyo dada mwenyewe yuko wapi?
Tutampigia simu na sisi atakuwa yuko mtaani kwake. Kwa hapa ngoja tumpigie tajiri mtoto, kaniambia yuko parking.
Mshikaji ameshasema amefika.
Sasa sijui kaja na gari gani, na jamaa kila siku anabadilisha magari. Sijui aje na azima, sijui ya kwake. Ila gari inakuja nayo leo, kesho umuoni nayo.
Mdananda huyo.
Sasa hapa naambia yuko parking. Oya. Mimi nimeshuka hapa parking, unasema uko parking, sijui uko kwenye gari gani mzee wangu.
Hello.
Naona kuna viklauni klauni kibao.
Ah, nahisi nimekuona. Gari langu si unalikumbuka lile jeusi?
Jeusi lipi mzee? Maana magari meusi mimi nakumbuka kama matatu hivi.
Njoo hapa babu, Alphard hapa, gari langu Alphard.
Sasa upande gani?
Niko huku kwenye hili geti la zito la kuingilia la huku mwisho mwisho.
Anasema wapi?
La kuingilia.
Si lile kule.
Maana geti la kuingilia naliona la upande wa huku, naliona geti la kati tutokea siku ile sawa ile.
La mwisho huku. La mwisho wa fence huku, mwisho wa fence huku.
Yaani mimi unaniona?
Ah, ya nimekuona. Si huko hapo na ndugu yako.
Ah, upande gani? Upande gani?
Huku umeniona huku?
Yule pale, yule pale, yule kule.
Ah.
Hapo ndipo.
Mwamba kavimba.
Wewe mwanangu hata kuelekeza hujui. Wewe kuelekeza hujui. Tajiri mtoto mwenye mahela kibao.
Pacome.
Pacome Zouzoua. Akiwa na hela mjinga anasumbua. Ila akiwa hana hela anatia huruma.
Sana.
Tajiri mtoto mwenye mahera. Wanakuaje?
Fresh.
Wewe muhuni sana. Mwanangu mimi nakuappreciate. Japo wanangu wanakupinga wanasema oh yule tajiri wako mieusho, mimi nakubali hela unazo.
Nakubali.
Kafue familia.
Vipi? Poa tajiri.
Sasa kuelekeza ujue wewe umekaa hapa, ungeniambia hapo tunapotokaga kwenye vioo kulia imeisha hiyo mzee wangu.
Sawa sawa.
Mazingira yako vipi?
Fresh mwanangu.
Kwa kila kitu kiko sawa.
Fresh. Sema nilisafiri kidogo kwa nimerudi. Sure ndugu yangu.
Sasa sikia wewe unamchuma? Tumfuate kwa hiyo.
Umfuate nani? Yule malaya?
Ah kaka, mbona kauli ngumu.
Ah bwana vipi sasa? Eh? Watu wa mambo.
Mimi simfuate, sikiliza.
Eh.
Mimi nikukabidhi tu hizo hela zake, sijui utampa pia.
Sasa si yuko nani hapo juu tu ni kwa paita sijui nini sijui mkuu sijui kwa mkuu.
Hapana, hapana. Kwanza hapa nikiangalia time, yani hainiruhusu. Yaani hapa nimekuja tu na
Sikia, yani ingekuwa vizuri kama hela ungemkabidhi wewe mwenyewe, tungemfuata dakika mbili tungemkabidhi.
hamna, sikiliza. Unajua hapa ninavyokupa ni mbele ya kamera, sawa? Kwa hiyo hela ni wewe sasa ukiamua umpe au usimpe. Au mpigie simu kama anaweza kafanya chapo aje basi.
Sikia, basi ngoja nimpigie.
Wewe unahitaji kukutana naye.
Ah, mimi sihitaji. Sina kazi naye.
Jamani, tajiri mtoto alichokuwa anakitaka ni kwamba hela haikabidhi, lakini na nyie pia mkiona. Ehe, lakini alikuwa na uwezo wa kumtumia, alikuwa na uwezo wa kufanya chochote. Akasema kwa sababu jambo lilishafika kwenye media, alitaka tulimalizie huku ili watu wamvue ubaya. Maana imefika stage siku hizi akipost hata picha zake Instagram watu wanamcomment, nenda kalipe hela ya watu.
Naona washamba kibao, yani wana comment vitu ambavyo sio. Kwa acha tu nimpe hela yake wewe.
Kwa hiyo ndio maana ameamua kulipa jamani. Alikuwa anataka mtumie hata kwa simu, lakini watu comment mpunguze haya deni leo limelipwa jamani.
Ah, tujaiona hela, tujaiona mpaka tujaiona bwana.
Kwa hela si ipo hapo. Hela tuione hela kabla sijapiga simu.
So
Kaka, hela zipo. Kwani unanichukuliaje yako?
wewe mdananda.
Ila mimi namuamini.
Gari tu hapa kutembea ni mafuta, ni hela hizi.
Sawa.
Sawa.
Mimi nakuamini tajiri.
Eh, wewe fanya hivyo.
Bado mpigie basi. Chukua maokoto. Sema sasa hapa tunamsubiria. Ah.
Ah, mwa kijua kinapiga.
Mje tukae kwa huko hapo kuna jua kweli. Tuzunguke hivi. Ndani ya gari mwanangu AC imo kweli.
Wewe kitu hii hapa mwanangu.
Eh?
Ah, si ipo kaka.
Nyama.
Unaona kama gari ile la kimaskini.
Nime afa anapiga yeye watu kae.
Pacome mbona unajitetea sana Pacome? Anapiga.
Sasa kama jua linaingia hadi kwenye gari. Sema tutakuwa tuonekane vizuri. Sema yetu hapa hapa.
Hapo hapo.
Huyu hapa. Sister inakuaje?
Fresh mambo.
Kama kawa.
Kama kawaida huko.
Fresh bwana, mshikaji bwana, ile hela yako ambayo nikwambia nataka akugeni, niko naye hapa. Na amesema njoo hapa East Africa uchukue hela yako. Na hela yuko nayo hapa.
Ah, aisee, rafiki yangu nimetoka niko huku Kibaha.
Kibaha.
Eh, nipo Kibaha nimekuja kumwangalia mama.
Du, unarudi saa ngapi?
Ah, sitorudi leo kwa kweli. Kama unaweza kanichukulia ukanitumishia mimi.
Kwa anasema nimtumie.
Sawa, mimi sina shida, mimi
Ah, basi sawa, mimi haina shida hapa, naichukua hapa wewe nani. Sasa hizo ni dola ujue.
Eh, nitakutumia namba ya kuwekea hiyo hela.
Hizo ni dola ujue.
karibu kikubwa ni
Wasikia?
Umenisikia?
Unasikia?
Ne?
Basi sawa, haina shida, hela yako iko kwangu basi.
Sawa, tutawasiliana mimi na wewe. Hiyo hela nitakwambia nitumie wapi.
Unaonaje akirudi ndo aichukue? Sasa tunaituma kwa njia gani usumbufu?
Eh, sawa, kwa sababu wewe sikia, wewe ukirudi hela yako iko kwangu uje kuchukua.
Mwambie kama ni dola.
Haya, poa.
Kama ni kesho au ongea naye mshikaji huyo hapa.
Ah, hela nyingi hizi hapa. Hello.
Eh, mambo.
Sasa wewe mimi usinipe mambo, shika hiyo mambo yako, sawa?
Mhm.
Hela yako hapo namkabidhi Zompa. Sasa sitaki yani mambo mengi, sitaki yani uniletee yani uswahili uswahili, sawa? Unanichafulia CV sana huku kwenye mitandao, sawa?
Hamna shida, wewe hiyo hela yangu mpe Zompa, nitaifuata kwake. Mambo sio
Yeah. Ah, poa basi.
mimi mwenyewe muda kutazana na wewe sina.
Ah, basi sawa, haina shida, ameelewa. Mimi hela naichukua hapa.
Oya, hesabu mpunga, uhesabu mpunga, mweka hazina, nichukue vitu vyangu.
Ah, poa basi.
Poa.
Waweka hazina.
Jamani, jambo letu kama mlivyoliona jamani, ndo linakwenda kuishia maokoto madorari, madorari tajiri mtoto. Mnasemaga hana hela, huyu hela anazo. Nasema ili swala tu lilisababisha mambo kidogo yameenda tofauti.
Oya, chukua sasa sampa hiyo. Sampa, sampa, sampa.
Zinakuwa 20 na ngapi?
Madorari.
21.
21.
Mshika mwanangu.
Kwa yani ndo tunaongezea hapo.
Hamna hizo za kwako.
Oya. Oya, vitu vyenyewe. Sasa unyama mwanangu.
Si anadai milioni 5.
Eh.
Hapo tayari.
Ah.
Sasa wewe mwanangu Zompa, ngoja nifanye 1 2 3 5.
Mwamba kaamua kutuonesha. Sasa hii ni jeuri. Hii ni jeuri ya pesa kwamba Pacome bwana.
Hivi ndugu yako yule mwingine yule sio ana Stewart yuko wapi?
Nani?
Stewart.
Stewart yupo lakini sasa kidogo ana kipengele, lakini baadaye nitaona.
Ah, basi tufanye 1 2 3 4.
Wewe wewe.
Eh, hapo. Nyingine ya Stewart, nyingine ya kwako.
Mwanangu umetisha sana.
Sawa mwanangu.
Oya jamani, kama mnavyoona hii 400 ya kwangu ila haiwahusu.
Oya. Umetisha sana.
Oya mwanangu, mimi kuna sehemu na wahi.
Mwanangu wewe umetisha sana.
Sasa sikia mwanangu, kipengele tushakimaliza hiki hapa.
Vipi tena?
Ila sisi tuna vipengele vyetu.
Vipengele vyetu vipi tena?
Tuna vipengele vyetu. Yaani mimi bado nakuhitaji sana mwanangu kwenye madumba, kuna mara wewe kuna mazingira tushaongea babu.
Sawa na yeye
Ili limeisha, kwa tuonane tujue tunafanyia. Jamani, majambo yangu yajayo, tajiri mtoto kuna baadhi ya mambo ataika sawa, mtayaona.
Yeah.
Au vipi?
na fresh.
Tasomana basi mwanangu, umetisha sana. Mazingira mengine mwanangu na nini?
Wewe umetisha sana. One love.
Ya one love.
Ya, tusameane mwanangu, mazingira mengine yaendelee au vipi?
Naona kameramani naye ananitizama huko. Hebu.
Kameramani, oye kameramani anaokota, oye kameramani anaokota.
Hawatakumtiza.
Kameramani. Kama mia kameramani. Oa.
Ah, fresh basi.
Wa subiri malize. Kwa waliokuwa wanasema oh ana hela mwanao, sijui ni tapeli.
Huyo hela anayo.
Hela anayo jamani, mshikaji.
Hela anayo.
Sema mazingira tu yalienda tofauti.
Yeah.
Basi baridi mwanangu.
Ah, fresh basi.
Wewe baadaye kama mazingira yatakuwa fresh unanichola.
Ah, haina shida.
Poa, si watu tujiachilie.
Pamoja.
Ah, fresh basi.
Poa poa.
Basi poa mwanangu, vunja.
Yeah.